Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Princess Tiffah pamoja na babake. Tiffah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha akiwa pamoja na babake, sio yeye lakini aliyeposti ni Zari the Boss Lady, kwa sababu za akaunti zote bado ziko chini ya Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ukiona kimepostiwa picha ujue hajaposti Zari, hajaposti Tiffah, kaposti Zari mwenyewe kama mama, au kaposti Diamond. Kwa sababu Diamond hayuko South Africa, basi aliposti ni Zari the Boss Lady mwenyewe, au kaposti mtoto wote mkubwa pale, au Pinto Rafael, kwa sababu asivyo wale wana access, wanaweza kufanya vitu ambavyo zamani walikuwa wanazuiliwa, zile akaunti zao kuzilani, vitu kama hivyo. Sasa kaposti picha hizo akiwa amependeza kabisa, mama na baba na mtoto. Ndio niseme mama na mtoto, baba na mtoto wanapendana, wanafanana. Na Diamond hapa amekuja katia neno akasema kwamba wewe ndio roho yangu. Yaani Diamond anakuambia, unajua maana ya roho yangu? Yeye anamwambia Tiffah ndo roho yangu, wewe ndo roho yangu. Manake kiasi kwamba ukitokea Tiffah tatizo likimtokea basi umemuua Diamond. Yaani ikimtokea tatizo lolote Tiffah ambayo ni roho ya Mondi, basi umemuua Mondi. Kaposti hiyo picha na kuja Tiffah kaandika kwamba learning letters of my name, anajifunza herufi za jina lake, learning letters of my name. Huyo ni Tiffah. Babake akaja kusema kwamba roho yangu nakupenda sana, roho yangu nakupenda sana. Huyo ni Tiffah. Diamond mwenyewe anasema kwamba my soul, nafsi yangu, my heart, my heartbeat, nakupenda sana. Baada ya Diamond kusema hivyo, unaona hapa maoni ya watu imekuwa ni mengi sana, hapa replies zimekuwa ni nyingi sana. Naona hapa kuna like kama vile 250, like 250 ambao umeweza kulike comment ya Diamond, lakini bado inaendelea mpaka kufikia saa 5, saa 6, saa 11, saa 1 usiku, basi itakuwa hata like 200 au milioni. Baada ya kusema hivyo, wasema kwamba Diamond tunakupenda sana. Wanasema kwamba yes boss, we love you. Wanasema kwamba tunaku appreciate papa. Wanasema kwamba Chibu D, wanasema kwamba love you. Wanasema kwamba Diamond Lion, ukipakua app ya WhatsApp bet inakuja Betika, sijui kwa nini. Wanasema kwamba Diamond bro, waja TZ sasa before Xmas, kuchangamka kidogo State House, aje pia na NJ akitokea Kenya. Tunaomba basi kabla ya Christmas hawa watu waje. Wanasema kwamba Diamond nakupenda, nakupenda sana kaka Diamond. Wanasema kwamba haki hii ni roho yako ise, you are such a good father to your daughter. You teach her the value of love from father that no other love from any other. Wanasema you teach her the value of love from a father that no other love from any other man could replace it. In short, a father's love is the love you cannot get anywhere. Okay? Wanasema kwamba kweli ni roho ya simba. Wanasema kwamba Diamond una mrembo wa nguvu kakangu, Mungu akukuzie inshallah. Wanasema roho yako kabisa hii, roho yako kabisa tunajua hata sisi. Wanasema kaka, huyo wako kabisa, mambo mengi mmefanana sana, mpaka na kuimba kabisa, huyu mtoto atakuja kuimba kama wewe, mmefanana mambo mengi sana. Huyu anasema kwamba Tiffah kafanana na bibi yake kabisa. Anasema Diamond, roho yako kabisa hiyo, watu wala hatukupingi sisi, tunakupa tu mkono na tunashindana bila madhara. Unasema kwamba mmefanana sana kiukweli, mmefanana kabisa kiukweli, mimi sipingi kwa hilo, 100% mpo sawa sawia. Unasema kwamba kweli hiyo ni roho yako baba, hakuna anayekupinga kwa hili. Unasema my beautiful daughter, you have there man, congratulations as well as she growing so fast. Unasema kwamba serious, hii ni damu yako, wala hatukupingi. Unasema kwamba mbona Mondi unazeeka haraka hivi jamani? Ona sura yako asili imeanza kupoteza nuru kabisa, tofauti na zamani ulivyokuwa. Au kazi sana, sometimes majukumu yanasababisha unaonekana kidogo umri unazidi kwenda, kazi kila siku, au ulali, unalala masaa machache. Ndio maana unashauriwa hata kisayansi ulale, uwe na muda mwingi wa kupumzika. Unafanya kazi lakini uwe na muda mwingi wa kupumzika sana. Sasa Diamond anatoka kazi, anaamka saa 8 usiku, anafanya mazoezi saa 3 anaenda kazini mpaka saa 11 anarudi tena anaingia studio. Kwa hiyo unakuta kazi nyingi sana kiukweli, yani kiasi kwamba hata nuru inakuwa inapotea. Unasema kwamba Papa's heart, unasema kwamba dad girl, unasema kwamba shilingi na nyingine. Unasema kwamba good morning Tiffah, unasema baba bora kuliko wote. Unasema kwamba daddy, tunakupenda sana. Unasema kwamba twins we love you so much, tunawapenda sana pia tunawapenda sana. Unasema kwamba I say haya mambo mimi siyawezi kwa kweli. Uyawezi yamefanya nini sasa tena? Yamefanya nini haya mambo yawezi? Unasema kwamba kabisa hii ni damu ya Simba, bila kupepesa macho, bila kuuliza mara mbili mbili. Hii ni damu yako. Kwani nani anabishi kama sio damu ya Diamond? Huyo ni mtoto wa Diamond kabisa. Wote wale watoto wote wanafanana na Diamond wote. Wote Nila ni Daila ni NJ, Tiffah na wengine ambao tuwajui wote ni wa Diamond. Wote ni wa Diamond. Wanasema kwamba tunajifunza, Tiffah unajifunza ukiwa na babako. Safi sana na hongera pia, umekuza Diamond mtoto sasa. Tiffah anajifunza kutoka kwa babake. Wanasema kwamba Mondi bin Laden. Wanasema Mondi kama Mondi, lakini unapoteza nuru kaka. Wanasema kwamba anasemaje, daddies good morning Tiffah and daddy. Wanasema kwamba jamani, very beautiful mashallah, Tiffah is papa. Wanasema daddy is little girl. Wanasema kwamba princess tunakupenda sana, Tiffah tunakupenda mno. Mungu akupe maisha marefu, kila siku uwepo. Wanasema kwamba poa kaka Simba, anakupenda from Congo. Wanasema kama mapacha hivi yani, Tiffah pamoja na babake hadi raha. Wanasema baba anajielewa sana. Wanasema one second picture, twinning with papa, roho ya Mondi hii. Wanasema kwamba papa's heart. Wanasema sister T and her papa. Wanasema kwamba hapo Diamond, kama ni tui la nanazi basi ni lile la mwanzo kabisa, lile zito. Anasema kwamba ila kweli huyo ndio baba yake mtupu, hadi mambo yake kakopi kabisa, yani wamefanana kila kitu, kila kitu wanafanana. Wanasema kwamba beautiful T, wanasema umenikosha sana Diamond, Tiffah ni roho yako kabisa. Awali na awali ni awali tu, hakunaga awali mbovu. Wanasema kwamba ish, sema kafanana na dada yake aisee, kafanana na dada yake sana. Wanasema kwamba Tiffah, mrembo wetu tunakupenda sana. Hizo ni comments za wadau tofauti tofauti wakitoa neno kwa Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake Tiffah, kipindi Diamond akiwa South Africa alipokuwa ameenda kuwasalimia watoto wake, vitu kama vile. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndio mara ya kwanza umeacha ni hii 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.